La kwanza jana tulimaliza, ambao kulikuwa na kidogo sintofahamu baina ya TPA na TRC kuhusu ile eneo la kupeleka reli kule bandarini, na jana tumemalizika na tumekubaliana kazi inaanza mara moja. Halafu kuna maeneo mengine ni maeneo ambayo ya railway crossing au road crossing, pale inapopishana reli na magari. Kuna maeneo matatu, kwa mfano eneo la airport kule Vingunguti nalo tunalimaliza. Kwa vile tumejipanga, itapofika mwisho wa mwezi wa 4 itakuwa sasa reli ya umeme itaanza kutembea. Reli ya umeme itaanza kutembea, sio kuchukua abiria, lakini tutakuwa tunaanza kufanya commissioning. Sababu ukijenga kitu lazima kuna wakati ambao unafanya majaribio. Itakuwa tunafanya majaribio kuhakikisha, je, kweli kuna tatizo gani, hakuna tatizo gani, penye tatizo tunasawazisha. Lakini overall tunafikiri kazi imeenda vizuri na sasa ile kila siku tunasema asilimia 95, 95 inafika mwisho. Mimi naomba niwashukuru sana kwanza TRC kwa kusimamia kazi hii. Niwashukuru sana mkandarasi kwa kufanya kazi nzuri. Pia niwashukuru sana wasimamizi wa mradi huu, wamefanya kazi kubwa. Lakini kipekee kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, hasa leo tukiwa ametimiza mwaka mmoja, amefanya kazi kubwa kwenye sekta hii ya ujenzi na uchukuzi. Tukianza kwenye sekta ya uchukuzi, Mheshimiwa, tumesaini mkataba wa dola takriban bilioni 1.92. Kazi hiyo ni kwa ajili ya ujenzi wa reli kutoka Makutopora mpaka Tabora. Na kazi sasa hivi mkandarasi wakati wowote tushalipa advance payment na mkandarasi ataanza kazi. Vile vile katika kipindi hichi hichi ambacho mimi nimekuwepo wizarani na Mheshimiwa Rais amekuwa rais na amefanya kazi kubwa kama nilivyosema, tumeshuhudia sote kwa pamoja ununuzi wa reli wa mabehewa samani 1430 ambao tulisaini tu kama kitabu kikubwa.